Ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba viongozi mbalimbali kutoka ndani ya UDA wanaendelea kujiondoa na kujiunga na vyama vingine vya upinzani ambavyo nia yao ni kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Kwa mara nyingine, gavana wa Murang'a County Mheshimiwa Irungu Kang'ata amejitokeza waziwazi na kuoneshana ya kwamba 2027 yeye hatokuwa analinda uongozi wake chini ya chama cha UDA. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo Mlima Kenya inaendelea kujiondoa kusupport UDA, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya, na kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye anaendelea kupoteza support ya Mlima Kenya ni William Samoei Ruto na viongozi wa UDA. Na wale wajanja, watazamaji wangu, tayari wameanza kufanya maamuzi yao na kutangaza waziwazi wao 2027 hawatokuwa wanasimama tena na chama cha UDA. Kwani hii UDA, watazamaji wangu, imewakosea vipi watu wa Mlima Kenya pamoja na viongozi wa Mlima Kenya mpaka wanaona ya kwamba hawawezi kuitisha nafasi zao tena ama kutetea nafasi zao tena chini ya UDA? Sasa watazamaji wangu, siku chache zilizopita gavana wa Murang'a County Mheshimiwa Irungu Kang'ata alikuwa amejitokeza akatoa hotuba na kusema ya kwamba kuendelea mbele kuanzia sasa hivi yeye hatokuwa ana support serikali ya Kenya Kwanza na atakuwa anatangaza atajiunga na upande gani tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na sasa hapo jana, watazamaji wangu, tuliweza kumwona vile ambavyo alijiunga na timu ya Linda Mwananchi, timu ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna katika ziara zao za kisiasa kule Thika pamoja na kule Githurai. Kwa kweli watazamaji wangu, timu ya Linda Mwananchi inaendelea kubwa, na kiongozi ambaye anataka kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027 ameanza kuona ni wapi ambapo kuna winning side, which is the winning side. Je, ni the United Opposition ama ni kwenye upande wa serikali? Na wale ambao wanaona United Opposition kipindi hiki iko na nguvu, ndio unaona wameanza kujiunga na wenzao. Na alikuwa na ujumbe kwa viongozi wa Linda Mwananchi. Aliwaambia kwamba wamtafute Wamunyoro ama wamtafute Rigathi Gachagua, kwa sababu wanajua hapo ndio Mlima Kenya ipo, hapo ndio support yote ya Mlima Kenya imesimama sasa hivi. William Samoei Ruto kipindi hiki, watazamaji wangu, atakuwa na kipindi kigumu kupenya na kuingia hii Mlima Kenya, kwa sababu uwepo wa Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya bila kumsupport William Samoei Ruto inazidi kumfanya William Samoei Ruto kuwa vigumu kukubalika tena. Hata kama former deputy president yako impeached, asikuwe impeached, as long as amsupport tena William Samoei Ruto, unaona ya kwamba vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kupoteza viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge, maseneta, magavana, sasa hivi wameanza kufanya maamuzi tofauti tunapoelekea kwenye uchaguzi mwingine wa 2027. Wengine wamekimya tu, hawataki kujihusisha na mambo ya UDA. Ni wachache ambao wanajitokeza tu hadharani, lakini ndani ya mioyo yao hata wao wanajua ground imeenda, ground ni one term. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo gavana Irungu Kang'ata hapo jana alipokelewa vizuri akakaribishwa ndani ya timu ya Linda Mwananchi wakati walikuwa wanaendelea na ziara zao za kisiasa na kuunganisha Wakenya kule Thika pamoja na Githurai. Na kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndiyo ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna mtu aliapply kusema mahali atazaliwa? Kuna mtu aliomba mahali atazaliwa? Sote ni jamii moja, na ile vuguvugu inasukuma hiyo ajenda ni Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu. La pili, La pili, mimi nimeangazia sera ambazo zinaweza sukuma Kenya mbele, na nikaona la kwanza lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi, mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko suppose kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwa kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free, si ndio? Si ndio? So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo, si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya timu ya Linda Mwananchi, na unaona inaendelea kuwa kubwa. Kwa upande mwingine, yule ambaye anaendelea kupoteza ni William Samoei Ruto, hasa kutoka kule Mlima Kenya. Ile support, zile kura ambazo William Samoei Ruto alizipata kutoka Mlima Kenya pale mwaka wa 2022, kipindi hiki naona itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hii Mlima Kenya, msisahau ya kwamba ilikataa kumsikiza former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye aliwaonya kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Sasa hivi chini ya miaka miwili walikuwa wameanza kujionea matunda yake wakati walionywa kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa ndio hao wanajutia, ndio hao wanalia kila uchao kuliko hata Mkenya mwingine yoyote ambaye hata hakuchagua hii serikali. Hakuna kitu ambacho kinauma, watazamaji wangu, kuchagua serikali halafu ikuje kuwasaliti, ikuje kuwageuka, ikuje kuwanyanyasa, ikuje kufanya impeachment kwa naibu wenu wa rais. So unaona mtazamaji wangu, pale Mlima Kenya kwa kweli ni eneo ambalo linajutia, na laiti wangemsikiza former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, haya masaibu yote ambayo wanayapitia sasa hivi hawangekuwa wanayapitia. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana vile ambavyo the United Opposition inaendelea kushirikiana na timu ya Linda Mwananchi. Je, unaona tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wanastahili kuungana? Na je, wakiungana ni nani ambaye anastahili kupewa flag bearer ya kusimamisha urais kutoka kwenye upande wa the United Opposition? Je, ni Kalonzo Musyoka, ni Edwin Sifuna, ni Fred Matiang'i, ama ni nani ambaye unaona kweli anatosha kumenyana na William Samoei Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027? Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.